Kidato cha kwanza ukifikia kikomo, baadhi ya wanafunzi wamekosa uwezo wa kujiunga katika shule ya upili baada ya kufaulu katika mtihani wa kitaifa KCPE. Mwanafunzi kwa jina Ronnie Hillary amepitia changamoto chungu nzima na sasa anawalilia wahisani wema kumsaidia. Faith Charles na taarifa zaidi.
Imekuwa ni safari ya uchungu na majonzi kwa Ronnie Hillary, mtahiniwa wa mtihani wa kitaifa KCPE mwaka uliopita. Amepitia changamoto si haba maishani mwake.
Na sisi wenyewe tunaona venye tumestrong ni hiyo, lakini Mungu yuko.
Kwa umri mdogo, Hillary alipatwa na ajali isiyotangaza ujio wake na kumwachia kilema, na kila akionapo moyo unakosa matumaini ya maisha kurejea hali ya kawaida.
Was hit sandwiched by a car and I've been sick since 2021. There will be a lot of challenges, but it's only God that has made me to overcome them. I wish to go to Mangu, but I was called to Kangundo, but I still want to go to Mangu, that I can pursue my dream to be a doctor.
Kwa upande wake Cecilia Ward, mamake Ronnie, anatueleza tukio lililobadilisha maisha ya mwanawe, huku akiomba usaidizi wa kifedha ili mwanawe aweze kufanyia upasuaji nchini India.
Ronnie was involved in a car accident back in 2021 March. From church, he told me he requested that he will sell the samosas while I sell the vegetables, of which I told him it was late and it was cold, but he insisted that he wanted to help me, and I agreed. Within a few minutes, I just heard a loud noise. He was calling out on me, and the only thing I saw was that plastic chair was flying. I was shocked and I asked them, and if he doesn't have any injuries, why can't he walk? And the doctor told me that it was just a shock because of that car. And he gave me an ointment and he told me that I should massage Ronnie with that. Within 3 days, Ronnie will be okay.
Hiyo matibabu yake hawezi enda kufanywa boarding, hata kukaa na watoto wenzake itakuwa vigumu kama hajafanyiwa hivyo, kwa sababu yeye hubeba ule mfuko wa mgonjwa externally.
Faith Charles, Look Up TV.
Hofu ime